Sasa hivi tunaenda katika kuangalia tena bout nyingine ndio kuwepo siku ya kesho, ambapo wao tayari wameshapanda hapa kwenye jukwaa, ambapo tuko naye Kelvin Ngedele, yeye atakuwa anapambana na Yohana Kayuni. Haya, ni Ndegele Ngedele. Ngedele kama yule wa kuruka kwenye miti. Ngedele wa kuruka kwenye miti. Nilikuwa nalilemba jina lakini yeye mwenyewe akasema yeye ni wa kudange danki kwenye miti. Tusogee mbele hapo kama draft, mmoja kwenye nyeusi, mmoja kwenye nyeupe pale. Tutizame mbele kwanza. Bwana watakaopambana kesho ni hawa hapa, Kevin pamoja na mwenzake Yona. Tunakuja kwake Anthony Ruta, professional referee. Ulivyopima uzito siku ya leo asubuhi, umekuta wana kilo ngapi ngapi hawa mabwana?
Bwana, hawa wanaondoka na super middle. Kelvin Ngedele ana 76.4, hali kadhalika na mpinzani wake ana 76.6.
Sawa sawa, hawa kidogo wamepishana tu point point. Ndugu yangu mwenyekiti wa mareferee na vile vile professional referee, niambie, je, pambano hili lipo kesho au alipo?
Bila kupepesa Babu Lamo, ni kwamba niwaambie tu wana Mbeya na Watanzania wote kwa ujumla, pambano hili lipo, limekaa.
Sawa sawa, pambano hili lipo siku ya kesho limekaa. Tugeukiane hapa mbele, kwa hiyo ni face off, kutazamana kwanza kama tuko tayari kupambana siku ya kesho. Kama vile nataka kuziachia leo, mmoja anaambia ukisogea tu nakupa jebu, mwenzake anaambia wewe usinitishe, hiyo mikono yako kesho ndio utajua hizi hamna kitu, kitumbo hichi nitakupasua. Unamwambiaje mwenzako kwanza?
Bwana, mimi nataka kusema vipi kwa mashabiki wa Mbeya na mashabiki waliokuwa Dar es Salaam wajiandae kwa kitu kizuri. Kwa sababu kuna watu wanapinga, ila nataka nionyeshe kwamba tumekuja kutafuta nini kwenye ngumi au tunataka nini kwenye ngumi. Huyu Yohana nahakikisha hatomaliza raundi. Hafiki raundi ya 5 au ya 4 afiki.
Babu, unaambiwa raundi ya 4 ya 5 ufiki utakuwa umelala chali cha. Wewe unamwambiaje mwamba?
Oya, tucheze ngumi, tucheze ngumi. Mimi sio mtu wa Makambako, huwa hatuongei sana. Tutaongea ulingoni, tuko mimi na yeye mtubee.
Lakini Makambako wanasema kuna baridi. Umeingia baridi ya Makambako au?
Hakuna, hakuna. Sisi tumezaliwa kwenye baridi, kwa hiyo tunaona kawaida tu.
Sawa sawa, nakwambia yeye aongee mengi mtu wa Makambako, kazi yao ni kuonyesha vitendo, atakufumua mpaka urudi kwenu.
Bwana, mimi sijajali chochote yani. Mimi nimejiandaa kuja kupigana. Mimi napigana hata na jini yoyote napigana naye. Kwa hiyo mimi sishangai yani, kwa hiyo mimi nampokea kama anapokuja na nitampiga kama anavyowapiga watu wengine. Maana kwa fight zangu zote hamna hata fight moja nilopoteza. Kwa hiyo nitampiga kama anavyowapiga watu wengine ili iwe fundisho kwa wanamichezo wote wa Tanzania wa boxing hapa.
Anakwambia raundi ya 5 anakuweka chini, hajai kupigwa, yeye anapigaga tu.
Ulingo utaongea. Tucheze ndani ya kamba 4.
Haya, ulingo utaongea, cheza ndani ya kamba 4. Twende tuwanyanyua mikono juu kuonyesha kwamba pambano hili lipo kawaida. Habibu Mkarafuu ananyanyua mikono. Jamani, makofi mengi sana kwao. Pambano hili lipo siku ya kesho. Asanteni sana.